كتاب أنزله الله للعالمين نذيرا. حق وحياة وشفاء الصدور. أول العلم حفظه وتدبره. مؤمنون يحفظونه في صدورهم. هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Ahibati wa a'izai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ikiwa tumekutana tena katika sehemu yetu hii ya tatu ya hizi darasa ambazo zinakuwa zinahusiana na kumuelezea muumini jinsi alivyoelezewa katika Qur'ani tukufu. Katika sehemu yetu ya pili tuliweza kuangalia moja ya sifa muhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amewaelezea waumini. Sifa hiyo ni hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Waumini ni wale ambao Mwenyezi Mungu anapotajwa roho zao zinajawa na hofu, roho zao zinamuogopa Mwenyezi Mungu, roho zao zinanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Na pale ambapo wakisikia aya maajizi ya Mwenyezi Mungu yanatajwa, aya za Mwenyezi Mungu zinatajwa, Qur'ani inasomwa, zadatuhum iman, imani yao inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mwenyezi Mungu ni wenye kutegemea, ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo tunaingia katika mihwarul asas ya bahthi yetu ya leo, ambapo leo hii tutaangalia sifa ya pili ya mu'min ambayo ni sifa gani? Ni atawakkul, kuwa na tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Katika moja ya alama muhimu, sifa muhimu ambazo Mwenyezi Mungu amewaashiria waumini ni tawakkul. Waumini ni wale ambao mambo yao yote wanayategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Waumini ni wale ambao hawawezi kufanya jambo lolote ila isipokuwa wanahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Kila jambo wanalolifanya, jambo lile ni biianati llahi subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hawatakabar kujiona kwamba wao wanaweza kufanya jambo pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao ni wenye kumtegemea. Wa hiya alalamatu thaniya allati nawad an nadhkurahu liyawm. Leo tunakusudia kuitaja ambayo ni alama ya pili. Fahuwa la ya'tamidu ala haulihi wa quwwatihi, la ilaha illa Allah. Muumini hategemei katika nguvu zake, hategemei katika sharafu yake. Innama ya'taqid daiman anna hunaka quwwatun aqwa minhu. Mu'min Daiman, siku zote mumin anaitakidi kwamba kuna nguvu ambayo nguvu hiyo ni zaidi kuliko yeye, aqwa minhu wa hiya Allahu ta'ala, na nguvu hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mumin. Fa anta taqulu daiman, undhur, angalia leo hii turejee, tujirejee katika nafsi zetu. Angalia kila wakati unapoenda katika swala, zile swala tano, iwe ni swala tano bimaana subh, dhuhur, asr, maghrib, isha, au la, pamoja na nawafil, rawatib. Katika swala yoyote unayoiswali, kitu cha kwanza unachokifanya ni nini? Ni kuinua mikono, kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar. Nini maana yake? Yeah? Kwa nini? Taftatihu biha salatuk, unaifungua swala yako kwa takbira, kusema Allahu akbar. Kwa sababu gani? Liannahu fi i'tiqadika akbaru min kulli shay wa huwa quwwatun fawqa kulli qiwa. Katika itikadi yako unaposema Allahu akbar, kwamba wewe unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Na hii ndiyo sifa ya muumini. Angalia leo huyu unaposimama katika swala unainua mikono Allahu akbar, kwamba wewe sasa unaingia katika mahadhar, unaingia kuonana, kuongea, kumwabudu yule ambaye hakuna zaidi yake, hakuna mkubwa kama yeye, hakuna mwenye uwezo kama yeye, hakuna mwenye kuweza kutoa kama yeye. Ndio maana unafungua kwa kusema Allahu akbar. Angalia, huyu ndio muumini wa kweli. Na ndio maana muumini anapoingia katika swala, muumini wa kweli anapoingia katika swala haimshughulishi, hakimshughulishi kitu chochote yeye na ile swala yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameingia kwenye mawasiliano na yule ambaye ni mbora kuliko vitu vyote, na yule ambaye ni mkubwa kuliko vitu vyote, na yule ambaye ndiye mwenye uwezo kuliko vitu vyote. Viswa vipo vingi, viswa vipo vingi vimejaa jinsi gani waumini walivyokuwa wakipatwa na matatizo, wanawezaje kuwaambia watu wayatatue yale matatizo? Kisa kimoja, muumini mmoja kachomwa ni msumari katika mguu wake, anawaambia nisubirini nikiwa nina swali ndio umutoe. Mwangalie Amirul Mu'minina yuko vipi katika swala, jiangalie na wewe katika swala uko vipi. Kwa sababu katika swala la yashghuluhu shaghil illa Allah, hakuna kinachomshughulisha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hawa ndio waumini. Angalia, imepokewa riwaya kwamba Al-Imamu Al-Hasan alikuwa anapotaka kutawadha, Al-Imamu Al-Hasan taghayyara launuhu, rangi yake inabadilika, wartaada mafasiluhu, na viungo vyake vinatetemeka. Kwa sababu gani? Liannahu sayaqifu mawqifa al-imtihani amama Allah, kwa sababu anaelekea kusimama sehemu ambayo anatahiniwa mbele za Mwenyezi Mungu. Unachukua udhu kwa ajili ya kwenda kuswali. Mwangalie Al-Imamu Al-Hasan alikuwa anaiangalia vipi swala? Tujiangalie mimi na wewe tunaiangalia vipi swala? Ni jinsi gani tunavyochukua udhu? Huyu ni Al-Imamu Al-Hasan, anaposimama achukue udhu, rangi inabadilika, viungo vinatetemeka, kwa sababu anajua baada ya huu udhu, sehemu ninayoenda kusimama mimi sio sehemu ya kawaida. Mawqif al-imtihani amama Allah. Huyu ndio sifa ya mu'min, anajua kwamba hapa mimi ninaenda kwa Mwenyezi Mungu. Wa ala rabbihim yatawakkalun.
Na vile vile Alimamu Alhasan mafunzo haya ameyachukua kutoka kwa baba yake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Katika riwaya, kana Amirul Mu'minin alayhi salam idha akhadha fil wudu taghayyara wajhuhu. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alikuwa hivyo hivyo, anapokwenda anachukua udhu ili akaswali, taghayyara wajhuhu, uso wake unabadilika. Kwa sababu gani? Min khifati llahi taala, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Angalia waumini hawa. Wa kana Alhasan idha farigha min wuduihi taghayyara launuhu faqila lahu fi dhalik. Alimamu Alhasani pia kama tulivyosema, alikuwa akimaliza kuchukua udhu rangi yake inabadilika. Faqila lahu, akaulizwa Alimamu Alhasan, ni kwa nini unakuwa unabadilika? Angalia jawabu aliolitoa Alimamu Alhasan. Faqal, Alimamu Alhasan akasema, haqqun ala man arada an yadkhula ala dhil arshi an yataghayyara launa. Angalia Alimamu Alhasani anasema kwamba ni haki kwamba yule ambaye anakusudia aingie kwa mwenye arshi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rangi yake ibadilike, sababu Mwenyezi Mungu si kitu kidogo, si kama ambavyo tunamfahamu mimi na wewe, la. Mwenyezi Mungu ni adhama nyingine, ni adhama kubwa. Lakini leo hii tuangalie sisi ni jinsi gani tunavyompuuza Mwenyezi Mungu. Dakika mbili mtu kashachukua udhu, eti dakika sekunde kashamaliza, dakika moja kashamaliza kuswali, huyo aslan khaufu hatuna. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Hofu hatuna, hatujali, hatuangalii. Leo hii ni mtihani mdogo. Hebu leo hii chukua picha, unapokuwa una mtihani wako, labda una nekta inakusubiria uifanye labda mwezi uliopita, ni jinsi gani unavyochukua maandalizi. Past papers zote utapitia, sijui utaenda huku, utafanya hivi, utatafuta mwalimu wa tuition, utatafuta nini kwa ajili ya nekta. La ilaha illa Allah. Leo hii unapoenda kusimama kwenye mtihani kwa Mwenyezi Mungu, maandalizi gani uliokuwa nayo? Ni maandalizi gani uliokuwa nayo? Hatuna. Tunamuona kwamba yani hii yote ni kwamba tunamuona Mwenyezi Mungu ni kitu cha kawaida. Ndio maana hatuna hofu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mambo yetu hatuyategemezi kwa Mwenyezi Mungu. Usipotegemeza jambo lako kwa Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu usitegemee kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Katika Quran Mwenyezi Mungu anawaambiaje wale jamaa? In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, Mwenyezi Mungu kama akiwanusuru basi fahamuni hakuna atakayeweza kuwashinda nyinyi. Wa in yakhadhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, kama Mwenyezi Mungu akiwafedhehesha ni nani atakayewanusuru? Hakuna. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwa Mwenyezi Mungu waumini wamtegemee, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa kullu shay, bal mufaqat huwa kullu shay, huwa fawqa kulli shay, ni juu ya kila jambo. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Tawakkul, waumini wanatakiwa wawe na tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Alimamu Zainul Abidin katika Sahifatu Sajjadia unaporejea, nafikiri itakuwa ni dua ya 49, Mwenye Alimamu Zainul Abidin katika ile dua ni ndefu taban, katika kipengele anasema fanadaituka ya ilahi mustaghithan bik wathiqan bisurati ijabatik. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu nikakulingania, mustaghithan bik, hali ya kuwa ni mwenye kutaka uokovu kutoka kwako, wathiqan bisurati ijabatik, hali ya kuwa nina yakini, ninategemea kwamba majawabu yako ni ya saria. Ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu, si mwende mkamwombe mwingine, la, niombeni mimi. Ud'uni astajib lakum. Alimamu Zainul Abidin anasema wathiqan bisurati ijabatik aliman biannahu la yudtahadu man awa ila dhilli kanafik, yule ambaye amekutegemea wewe hakuna wa kuweza kumtenza nguvu, hakuna. Wala yafzau man lajaa ila maqil intisarik. Angalia waumini ni jinsi gani wanamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mimi na wewe leo hii ni jinsi gani tunamfahamu Mwenyezi Mungu. Waumini ni jinsi gani mambo yao wanayategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni jinsi gani mambo yetu tunayategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu. Tawakkul katika moja ya sifa nzito na sifa nzuri iliyotajwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kuwahusu waumini ni atawakkul. Waumini wanatawakkal, wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Katika riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumzia kuhusiana na jinsi gani yatupasa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kuwa na tawakkal, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi, yaqulu Allah azza wa jal ma min makhluqin ya'tasimu duni illa qata'tu asbab as-samawat wa asbab al-ard. La ilaha illa Allah. Kiumbe yule ambaye atakuwa anamtegemea asiyekuwa mimi, basi afahamu kwamba zile njia zake zote za riziki zile za mbinguni na ardhini mimi nitazikata. Angalia leo hii tunalalamika ufakiri, tunalalamika umaskini, tunalalamika maradhi yamekuwa mengi, majanga yamekuwa mengi. Likitoka janga hili linakuja hili, imetoka Ebola inaingia corona, imetoka corona sijui kuna tauni, imetoka tauni sijui kuna ukimwi, kuna huu kuna huu. Mambo haya yote chanzo ni nini? Tunamtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Tunamtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafunga ile ijaba yake. Illa qata'tu asbab as-samawat wa asbab al-ard fa in sa'alani. Angalia sasa hapo Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anavyosema, anamwambia Mtume Muhammad, fa in sa'alani, akiinua mikono kuniomba nimuondolee matatizo, nimfanyaje? Lam u'tihi, simpi, simjibu. Kwa sababu gani? Amemtegemea asiyekuwa mimi. Wa in daani, na akiniomba, lam ujibuhu, simuitikii. Tawakkul ni moja ya mambo muhimu zaidi kwa waumini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu muhimu sana kwa mu'min ni tawakkul. Katika riwaya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, al-imanu lahu arkanu arba'a, iman ina nguzo nne: atawakkul ala Allahi wa tafwidhu al-amri ila Allahi waridha biqada'i llah wataslimi liamri lillahi azza wa jalla. Katika nguzo nne alizozitaja Amirul Mu'minin, nguzo ya kwanza ni ipi? Atawakkul ala Allah.
Taban, nguzo zote hizi zinarejea katika tawakkul. Tafwidh inarejea katika tawakkul, aridha biqadai llah inarejea katika tawakkul, ataslimu liamri lillahi azza wa jal inarejea kwenye tawakkul. Kwa hiyo tawakkul ndiyo nguzo asasi zaidi ya iman, na hawa waumini ndio wenye kusifiwa katika Qur'ani kwamba ni wenye nini? Ni wenye kuwa na tawakkul, ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tawakkul ni daraja katika daraja za iman. Tawakkul ni nguzo katika moja ya nguzo muhimu sana za iman. Moja ya sifa ambazo Mwenyezi Mungu amewasifu waumini katika Qur'ani ni kwamba waumini ni wale ambao ala rabbihim yatawakkalun, kwa Bwana wao ni wenye kuwa na tawakkul, ni wenye kumtegemea. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujaalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yetu yote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.